Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, ni matumaini yangu hujambo na karibu kwenye kipindi cha utamaduni wetu, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu ifikapo saa 1 kamili za usiku. Ninayekualika mimi ni Rashid Salim Mohamed, na kwenye kipindi leo tunaye Dr. Omar Salim Mohamed, yeye ni kamishna wa idara ya utamaduni, lakini pia tuko naye ndugu yangu hapa Mikdadi Mwadini Ali, afisa kutoka idara ya utamaduni Zanzibar, na mimi ni Rashid Salim Mohamed. Kama unavyojua kila nchi ina utamaduni wake, na waliopo mbele yetu hawa ndio wamepewa dhamana na wizara ya kuweza kusimamia utamaduni. Basi kupitia kipindi hiki cha utamaduni wetu leo tutapendelea ujue ofisi na majukumu ya idara, lakini ni kuahidi sasa, huko tunakokwenda utapata vitu muhimu sana. Tutakukumbusha kuhusu utamaduni wa Mzanzibari, lakini utajua mila na silka, na naamini Zanzibar ubora wake, tuna mazingira mazuri, lakini pia tuna utajiri wa mila na utamaduni, na naamini insha Allah tukiwa na dokta na ndugu yangu hapa Mikdadi utajua mengi, lakini pia tutakuletea vitu vingi vya utamaduni wa Zanzibar, lakini na wakongwe ambao wameishi katika utamaduni wa Zanzibar. Wageni wangu, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa
Wa alaikum salaam warahmatullahi.
Vipi hali zenu?
Alhamdulillah.
Kwa kweli ujio wenu hapa Al Fatah TV Online ni heshima kubwa sana, kwa sababu matumaini yetu ni makubwa. Sasa kupitia idara ya utamaduni tutaendelea kukumbusha na kufundisha utamaduni wa Zanzibar. Inshallah, kwa heshima ya kipekee nianze kwako kamishna wa utamaduni Dr. Omar. Tungependa kwa muktasar kupata kwanza dondoo za awali kutoka kwako kuhusiana na idara ya utamaduni.
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kuendelea kutupa uhai na kuturuzuku afya njema, sababu hili ndio jambo muhimu la kwanza kabisa, na yote mawili lazima yakutane kwa wakati mmoja.
Naam. Naam. Sahihi.
Unaweza ukawa hai ukiwa humzima, mambo yako hayaendi, lakini ikishakuwa uko hai na ukiwa na uzima, mambo yako yote yatatiririka katika mtiririko unaotaka mwenyewe vile unavyo.
Naam. Toba.
Kwa hivyo hili kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini la pili nakushukuru sana wenzetu Al Fatah kwa mwaliko wenu muhimu sana kwetu sisi, na tumefurahi kwa sababu mmekuwa na mashirikiano makubwa sana na idara ya utamaduni tunapofanya matukio yetu mbalimbali.
Asante. Naam. Naam.
Nashukuru kwamba tunakuoneni mnashirikiana na sisi katika kila hali. Hii ni dalili moja ya kuja hapa katika studio zenu, ni dalili moja ya mashirikiano yenu.
Naam.
Kwa hivyo tunakushukuru sana.
Tunashukuru sana.
Lakini jingine niseme kwamba tumekusudia kutaka kuzungumzia utamaduni wa Mzanzibari au utamaduni wa Zanzibar, na wengine wanathubutu kusema kwamba utamaduni wa mwambao.
Naam. Naam.
Maana tukisema mwambao ni maeneo yote ya maeneo kama haya yetu sisi Zanzibar, Mombasa, wakati mwingine Tanga kule na maeneo mengine mbalimbali. Tunapozungumza utamaduni wa Zanzibar, kuja ukienda mbele huko utakutia kwamba kuna baadhi ya mambo yanakubaliana na baadhi ya maeneo mengine kama hayo tuliyotaja, pengine Zanzibar yapo, ukienda Mombasa unaweza ukakuta vile vile yapo.
Yep.
Lakini hapa tunajikita zaidi katika utamaduni wetu wa Zanzibar, ndio tunakusudia kutaka kuzungumza. Kwa hivyo sisi tumekabidhiwa jukumu la kusimamia utamaduni wa Zanzibar na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iliunda Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, ambayo ndani yake imo hii idara ya utamaduni. Kwa nini imewekwa idara ya utamaduni? Sababu serikali inafahamu kwamba jamii yoyote haiwezi kupata heshima yake basi na kuupa hadhi utamaduni wake, na ndio maana ikawekwa idara ya utamaduni, jamii yoyote tu ile. Na ndio maana mara nyingi sana huwa tunasema kwamba mtu yoyote ambaye anakiuka, ambaye anaubeza utamaduni wake, huyo hatafautiani na yule mtumwa, hatafautiani kabisa kabisa, na ni mtu ambaye kwamba hajielewi, kwa sababu utamaduni ndio utu wa mtu. Kwa hivyo serikali baada ya kuona kwamba kuna umuhimu mkubwa sana, na kwa sababu inathamini utamaduni wa jamii yake, ikasema kwamba lazima tuiweke idara ya utamaduni, na idara hii iwe ni idara kamili ambayo itakuwa na uongozi unaoendeshwa ama unaongozwa na kamishna wa utamaduni Zanzibar. Kwa hivyo idara yetu ya utamaduni ipo na uongozi wake upo, na kuna uongozi mkuu, kuna na wa maafisa mbalimbali wa idara hii. Moja kati ya maafisa tulionao, mbali ya kwamba tuna afisa wetu wa idara ambaye ndio tunaye hapa, ndugu Mikidadi, yeye huyu ni afisa mkuu wa maafisa wote wa utamaduni Zanzibar, ambapo Zanzibar tuna wilaya 11, 7 zipo Unguja na 4 zipo Pemba.
Ndio.
Kwa hivyo kila wilaya tumeweka afisa utamaduni mmoja, na maafisa wote wa utamaduni maana wako chini ya afisa mkuu wa maafisa utamaduni, kwa maana kwamba ndiye huyu ndugu Mikidadi aliyopo pale idarani petu. Kwa hivyo kimuhtasari kabisa idara yetu iko katika muundo huo wa kiuongozi.
Kamishna, ile ramani hasa ya utamaduni wa Zanzibar ipo kwako. Pamoja na kupewa dhamana hiyo, umepewa mamlaka pia?
Mamlaka tunayo, utaratibu upo, na nadhani ndugu mtangazaji, kama watu watakuwa wanafuatilia vyema, na bila shaka nashukuru kwa watu wanafuatilia vyema, wanaona namna gani idara inavyopambana katika kufuatilia wale ambao wanavunja utamaduni.
Naam.
Inapambana vikubwa sana, na moja kati ya mapambano ambayo tunayafanya, tumekuwa na desturi ya kupita kwenye maholi ya maharusi yale, shughuli za harusi, kuangalia namna gani watu wanavyoshereheka katika sherehe zao. Je, wanazingatia utamaduni wetu? Wanazingatia mila zetu? Na moja katika utamaduni wetu tunapopita kule, tunapokwenda kuangalia, ni kuangalia mavazi yao yakoje. Ni mavazi ambayo yanastiri au ni mavazi tu mtu kwa kuwa anakwenda kwenye shughuli ya harusi avae anavyotaka? Sisi hatukubali kuvaa anavyotaka, kwa sababu akivaa anavyotaka ni kwamba anatuharibu utamaduni wetu, hasa ukizingatia kwamba siku hizi kumekuwa na masuala haya ya kamera zinazochukua video, na wale wanapokwenda kule wanachukuliwa na video mbalimbali, video zile alafu zinasambaza katika maeneo mbalimbali, katika maeneo mbalimbali ya ulimwengu. Kwa hivyo kama watakwenda kule hawakuvaa vizuri, hawakuvaa vile ambavyo utamaduni wetu unatuelekeza, ni kwamba itakuwa wanatuharibia utamaduni wetu na wanaitangaza vibaya Zanzibar. Kwa hivyo hili huwa mara nyingi sana tunapita tukajaribu kuwaelimisha kwamba ni jambo ambalo hatulipendelee litokee katika visiwa vyetu vya Zanzibar.
Naam.
Si hivyo tu, nafikiri hata hivi karibuni tu tumekuwa na utaratibu wa kupita kusimamisha magari kadhaa wa kadhaa ambayo yanachukua maharusi wale au vijana wanakwenda shughulini, tukaangalia namna gani wanavyoheshimu na kuzingatia mila na silka za utamaduni wetu. Tukiona na kengeuka, tunaweka pembeni, tukazungumza nao kwa kuwapa elimu na kuwafunza, kwa sababu wengine ni vijana, wengine wanaona kama kwamba labda hawajui, wanaona kama kwamba ni jambo la kawaida tu, kwa sababu unajua ujana ni ujana. Wengine wakishaona kwenye simu, kwenye wakati mwingine kwenye mitandao mingine mbalimbali ya kijamii, kuna mambo haya na haya wanaiga, halafu wakayaleta katika maeneo yetu bila kuzingatia kwamba Zanzibar ina maadili yake. Kwa hivyo huwa tunajaribu kupita, kuelimisha, kuwafahamisha kwamba mambo haya hayapo katika utamaduni wetu.
Afisa wa utamaduni, mkuu wa maafisa wa utamaduni, tungependa kujua idara imeleta mabadiliko kiasi gani au inafanyaje kazi hasa katika hizo wilaya zote za Unguja na Pemba?
Asante sana ndugu mtangazaji. Idara ya utamaduni ni idara katika Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo,
Naam.
na inaongozwa na kamishna. Lakini kama alivyosema kamishna kwamba tupo wasaidizi wake. Wasaidizi wake takriban wapo 14. Maafisa utamaduni Unguja na Pemba. Maafisa utamaduni hawa wanafanya kazi kwenye jamii, lakini wengi wao wako katika maofisi ya waheshimiwa wakuu wa wilaya, kwa maana kwamba zile kero, yale manunguniko ya jamii kule ndio wanayofesi moja kwa moja.
Na wale ambao wanakuja huku ofisini moja kwa moja ndio tunashughulikia sisi. Labda niseme tu kwamba idara ya utamaduni ina kazi kubwa sana ya kusimamia, ya kulinda mila, silka na desturi za Mzanzibari. Na hapa ndo aliposema kamishina kwamba kazi yetu kubwa ni kusimamia, kulinda maadili, silka na desturi. Majukumu makubwa ambayo yanafanyika mawilayani humo ni kuweza kuona yale makero ambayo wananchi wanayapeleka kule. Kwa mfano, kuna harusi, kuna mambo yamejitokeza huko yanahitaji kufuatiliwa, lakini hata changamoto hizi zinazojitokeza kwenye jamii yetu tuna wajibu wa kuzifanyia kazi na kuzifuatilia. Tumekuwa tukifanya hivyo kwa kipindi kirefu sana kwa kushirikiana pamoja na Baraza la Sanaa, Silsila, Filamu na Utamaduni. Kasema hapa kamishna, tumepita kwenye maharusi, lakini si tu kupita kwenye maharusi, lakini hata tukigundua kama kuna mwenendo mbaya au mwenendo mbovu ambao jamii fulani inafanya, sisi inakuwa mwanzo kufika pale, alimradi tupate taarifa kwa kushirikiana na afisa utamaduni husika. Hilo la kwanza. Lakini jengine, kumekuwa na taharuki, kidogo kwenye hasa maduka haya ya mavazi. Kwa hiyo na hili pia tumeweza kufuatilia. Tumeweza kufuatilia hata wiki zilizopita hizo tumepita na tumejaribu kutoa maelekezo kuhusu namna gani ya kuweza kuuza hizi nguo ili mradi midoli ile isitumike kama ni henga ambazo za kuuzia nguo. Niseme tu kupitia Al Fatah,
No.
zamani watu walikuwa wanafanya biashara hizi bila kuathiri na bila kuleta taharuki. Watu walikuwa wanafanya biashara bila kuleta taharuki zote, na biashara zinaenda na mtu anapata faida. Sasa hivi tumekuwa na mtindo huu wa kufanya hizi biashara kwa kupitia midoli, imekuwa kama ni henga. Lakini tukumbuke kwamba je, tunamtengeneza vipi mtoto mdogo wa miaka 5 ambayo yuko darasa la 3 la 4 mpaka darasa la 12 katika mtiririko ule ambao tunafanya biashara zetu? Lakini tunamfahamisha vipi Mzanzibari ambaye anataka kurithi utamaduni wake katika hali ile? Lakini tunamuelewesha vipi mgeni utamaduni, mila, silka na desturi za Kizanzibari katika mwelekeo ule? Na ndio maana nikasema kwamba kazi yetu kubwa sisi kulinda, kusimamia mila, silka, desturi na maadili yetu pamoja. Eneo hili la maadili ni eneo muhimu sana kwa jamii. Sasa kazi zetu ambazo tunazifanya kupitia maafisa utamaduni ni hizo, lakini vile vile tunatoa elimu kupitia jamii. Tumekuwa na mtiririko huu wa kutoa elimu kupitia jamii kwa kupitia ofisi za waheshimiwa wakuu wa wilaya, kwa kuwakusanya waheshimiwa masheha, kwa sababu tunajua fika kwamba masheha wanazifikia zile jamii zote. Kwa mfano tukisema sheha wa shehia Amani, sijui ana kaya ngapi, lakini kwa mujibu wa mgawanyo basi atakuwa anawafikia wote kwa kupitia nani? Wajumbe wa sheha. Kwa hiyo tukimpata sheha moja, kwa maana kwamba eneo la Amani na vitongoji vyake tushaipata. Tumekuwa na mpangilio huo kwa kupitia shehia zote 388 za Unguja na Pemba. Na ndio maana kamishina akasema hapa maafisa utamaduni hawa wapo kila wilaya. Kwa kupitia hizo wilaya sasa tumekuwa tunafanya kazi hizo.
Kama kuna nukta labda nilikuwa natamani nijue kuhusu elimu, maana tumezungumza kudhibiti zaidi.
Ndio.
Wakati mwingine uvunjifu huo wa utamaduni unaweza kufanyika katika vyombo vya habari, hasa mitandao ya kijamii. Lakini sijui kwenye mitandao ya kijamii ule uvunjifu hili lipo kwenu, na kama lipo kwenu mnalichukulia vipi? Mfano, leo kuna watu wanamiliki hii mitandao kwa ajili ya kuvunja silka na utamaduni. Inawezekana anatumia mtandao yeye kwa kuchamba tu, Kwa kutukana tu mtu ambaye yuko Zanzibar, nje ya Zanzibar, Zanzibar imefikia mpaka hivi, au mtu yeye anajiadresi kwenye mitandao kwa vitu ambavyo havikubaliki kimaadili na kutokana na utamaduni wetu.
Sahihi.
Hili lipoje, kamishna?
Ni kweli, kwanza mimi nikubaliane na wewe kwamba ipo baadhi ya mitandao wakati mwingine inayofanya kitu kama hicho, kwa sababu watu wanaona, na kwa kuwa wanaona basi kila mmoja anajua. Maanake Waswahili wasema kwamba mwenye macho haambiwi tazama, kila mmoja anaona.
Tazama.
Sisi watu wa idara ya utamaduni kwa jumla huwa tunapambana na mambo kama haya. Sisi mapambano yetu hayana nguvu kubwa ya kufungia, kwa mfano pengine mtandao fulani, ikiwa ni TV kama hizi kwa mfano kuzifungia, au pengine yoyote tu ile, hatuna nguvu hiyo sisi. Sisi wajibu wetu ni kueleza, ni kutoa mafunzo, ni kutoa maelekezo na maelezo kwamba jambo hili hatulitaki lifanyike. Sasa wako wenye mamlaka zaidi ya kuchukua hatua. Kwa hivyo inapofikia hatua kama hiyo, huwa tunavishauri vile vyombo ambavyo vina nafasi ya kuchukua hatua vichukue hatua, lakini hatukatai kwa sababu wapo wanaofanya hivyo. Ni jambo ambalo linaonekana likitokea takriban mara kadhaa, na ni kitu ambacho kinatuharibia mno, kinatuharibia mno kusema kweli. Maanake lazima tufike pahali tukubali kwamba utamaduni wetu hapo zamani ulikuwa ni rasilimali kubwa sana, ilikuwa ni hazina kubwa sana, si lulu wala hatusemi si almasi, ni zaidi ya thamani ya mambo hayo kwa vile ulivyokuwa utamaduni huu. Na mimi nataka niseme, ndugu mtangazaji, kwamba hata hawa wageni wanapotoka huko wanakuja kwa mawazo hayo kwamba tunakwenda Zanzibar kwa sababu Zanzibar utamaduni wake uko namna hii. Haidhuru wanapokuja wao wanathibitisha kwamba kweli utamaduni wa Zanzibar uko hivyo, lakini sisi wenyewe tunajua kwamba kuna baadhi ya mambo yanajitokeza ambayo yanatuharibia kwa namna fulani. Wao hawaoni.
Na mfano kamishna, mfano tunaona wakija wageni mashuhuri wa kimataifa wanapokelewa kwa ngoma za utamaduni wa Zanzibar, lakini tutoke airport twende pale Forodhani.
Ndio.
Forodhani imebadilika. Forodhani unaona matukio ambayo kwa kweli sio mila ya Mzanzibari. Kumefanyika mapinduzi pale. Matukio kama maeneo kama hayo mnaiangaliaje? Na hivi tuna fikra mbadala za kuliko pale vijana waweke ngoma wafanye mambo ajabu ajabu, hakuna utaratibu basi wa kuandaa wale watu wa utamaduni. Kwa kuna ngoma pale za asili pale Forodhani, ili mgeni anapokuja pale aone ule uhalisia wa Zanzibar. Lakini pia nilizungumzia swala la mitandao, mtu kutumia mitandao kuzungumza vitu ambavyo haviendani na utamaduni. Lakini pale pale Forodhani ukikaa pale kwa dakika 2 tu, aibu vijana wanavyotukana pale, matusi, ile mnaliangaliaje kamishna?
Ni swala ambalo ndio kama tusema kwamba yanajitokeza na unajua kwa sababu kuna athari nyingi, kuna mambo mengi yanayochangia hiyo hivyo. Si kwamba ile jambo limekuja tu ghafla ghafla, kuna athari chungu mzima. Moja hapo ni mitandao, na kwa sababu vijana wao wakishaangalia mitandao wanajaribu kukopia, halafu na wao wanayachukua. Maanake wanakopia, sio kwamba angalau ingekuwa wanakopia wakaingiza kwenye fikra wakaona kwamba hili jema tulichukue, hili baya tuliache. Wao wanakopia alafu wanalifanyia kazi. Sasa hiyo ni athari moja, na ndio maana ikawa mara nyingi sana huwa tunapopita katika maeneo mbalimbali kama hayo ya shehia na kuzungumza na watu wengine katika maeneo tofauti au kwenye vyombo vya habari kama hivi, tunawanasihi sana wazee na wazazi kwamba lazima tuanze mabadiliko katika familia zetu. Kama hatukuanzia pale kwenye familia, ndugu mtangazaji, siku zote kazi itakuwa ni ile ile. Mabadiliko yoyote katika jamii yoyote katika taifa lolote lazima yaanzie huku chini, na chini maana ni katika ngazi ya familia. Lakini kwa familia zenyewe haziko makini, familia zenyewe haziko tayari kufanya mabadiliko, familia zenyewe hazithamini utamaduni wake, sio rahisi kwa upande wetu kusema kwamba tutaweza kuleta mabadiliko makubwa, hasa ukizingatia kwamba sasa hivi ilivyokuwa zamani leo tofauti. Binadamu sasa hivi wakati mwingine kuna nafasi ya uhuru wa mwanadamu. Kwa hivyo huwezi ukachukua kwamba kila kitu ukakichukulia vile unavyotaka wewe tu. Unafahamia nafikiria.
Kwa hivyo ili tupate mabadiliko, kwa tunashauri hizi familia kwamba lazima familia tushirikiane pamoja katika kuwasisitiza watoto wetu walinde na wao binafsi wathamini utamaduni wao. Si hivyo tu, tumekuwa na utaratibu vile vile, tumeona kwamba kiachilia mbali kwenye familia na kwenye skuli zetu, sababu mabadiliko ni yanatokea ikiwa watoto wenyewe wataanza tangu mwanzo kujengwa kule chini. Ndio maana nasema kwamba udongo upatize ulimaji, au sema samaki mkunje angali bichi. Ushafahamu. Kwa hivyo ina maana kama tunaona kwamba ipo haja kwamba tupite vile katika skuli mbalimbali kuelimisha watoto kwamba jamani, tuna utamaduni wetu na utaratibu ni huu. Tukiwaweza kuwapata watoto wakafika pahala wakabadilika wakiwa skuli. Skuli wanakutia kinacho muziki ulioko skuli ni mabadiliko au ni utamaduni. Wakija nyumbani wanakuta na wazazi na wana muziki ule ule wa utamaduni. Waswahili wanasema papo kwa papo kama kutajiwe. Watafika pahala watafanya nini? Watakubali kwamba kweli tuna ulazima wa kufuata utaratibu unavyotakikana wa kiutamaduni. Kwa hivyo yanayotokea Forodhani na maeneo mengine vile yanatokea, si Forodhani tu, yako na maeneo mengine mbalimbali yanatokea. Lakini sisi tunapambana. Kupambana kwetu ni kama hivi, kuja tukazungumza, tukawaelimisha umma, tukafahamisha kwamba jamani, utaratibu wetu ni huu, na tufahamu kwamba serikali imeweka wizara hii na imeweka idara hii kwa sababu hii ya kulinda, kuhifadhi na kusimamia utamaduni wetu. Sasa ikiwa jamii haiko tayari kuungana na jitihada hizi, itakuwa shida, ndugu mtangazaji. Lakini lazima jamii yenyewe ifike pahala iungane na. Lakini tunashukuru kwamba mara nyingi sana sasa hivi tumeona kwamba tunapojaribu kutoa mafunzo hasa kwa kupitia vyombo vya habari, tunapata maoni mengi sana, na kama ni vile vipindi ambavyo vinakwenda mubashara lugha ya siku hizi, basi tunapata vile vile maoni ya papo kwa papo, na wengi wao huwa wanatuunga mkono, na wao wanajaribu kutoa uzoefu wao kwamba kweli Zanzibar haikuwa hivi, na kwa hivyo lazima tushirikiane kwa pamoja, turejeshe katika utaratibu wetu ulivyo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tunaungwa mkono sana sasa hivi, alhamdulillah.
Asante. Mikdadi, hivi karibuni mmefanya operation mbili ambazo sasa jamii kumbe kuna mamlaka inaweza kuyafanya haya. Kwa kweli ni mambo ambayo yalileta matumaini na faraja kwenye jamii. Zanzibar kwa kweli siku hadi siku maadili na tamaduni na silka zetu zinazidi kupotea.
Ndio.
Operation hizi za kutaka sasa sehemu hizi za miziki kuwe kuna soundproof ni kitu ambacho kwa kweli wananchi wamekipokea kwa faraja, lakini pia tuliona katika vyombo vya habari mkipambana na wale wanaovunja tamaduni, hasa vijana hawa ambao damu zimechemka, ambao wanatoka bodaboda hata 3,000 wanachukua na magari makubwa yale, wanaweka ngoma na vijora. Subhanallah, ukiangalia yani ni aibu na mtihani kama tupo kwa ajili ya kusimamia utamaduni.
Ndio.
Hilo mmelianza, jamii ilikuwa inataka kufahamu mlifanya ghafla au kutakuwa kuna mwendelezo wa kuendelea kuyasimamia haya na mengine?
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AlfatahTV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.